Ugumu wa hii mechi unaijua, na kuna muda wewe unavaa macho ya mtu ambaye yuko nje ya mchezo, unaonya kama kocha, mtu ambaye yuko yule anakosea, yule anakosea, yule anakosea, na wewe hujawahi kupata nafasi ya kucheza ndani kwa anavyofahamu, labda kama kuna kitu nimesahau, haujawahi.
Yes. Na ni haki ya kila Mtanzania hiyo. Ndani. Ndio, sijawahi.
Unahisi siku, kwa mfano mtu kama wewe ambaye watu wanakuona hivyo, au kwa mfano at least mimi nakuona kwamba huyu jamaa miaka yote hii anaonaga hizi vipi, unahisi mtu kama wewe ukiweka pale mchezoni unaweza bado ukalaumiwa?
Yes and no. Unajua mwaka 2016 nadhani kuna mtu aliniuliza swali, ndo kwanza Magufuli kaingia, akanambia, bana vipi, nini mtazamo wako? Kama vile na mimi kama vile mchambuzi. Na mimi nikasema hata sikuangushi.
Ni mchambuzi kweli.
Nikamwambia kwamba Magufuli ameingia, ametukuta kwenye scoreboard, kwenye ubao wa matangazo inaonyesha 20-1. Yaani tumefungwa goli 20.
20 moja.
Sisi tumefunga goli 1. Kwenye msingi wa swali lako ni kwamba tunapoingia kwenye hizi nafasi tunaingia na kuna mambo mawili, aidha tulifanye mojawapo au tuyafanye yote. Unapoingia kwenye mechi ambayo mmeshafungwa goli 20-1 na mpira unaendelea, kuna aidha kuzuia goli nyingi zaidi zisiingie, sawa, au kurudisha kushinda, kwa sababu kama mmefungwa 20 maanake uwezo wa kufungwa 50 pia upo, sawa.
Okay. Na kushinda. Ndio.
Kwa hiyo sisi watu wengi huwa tunaingia tunakwenda kuzuia goli zaidi zisiingie, lakini hata ukienda kuzuia mechi ikiisha nyie mmefungwa. Kwa hiyo kinachotakiwa kwanza kuwa kuna watu watakaozuia, alafu kuwa kuna watu watakaokwenda kushambulia, kufunga, kurudisha magoli 20 na ikiwezekana kwenda mbele.
Kwa usichague na hizi regime hizi. Kila regime inabidi tu isiamue kwamba mimi nita defend.
Issue sio tu unajua sisi pia tunajisahau sana, sisi huwa tunatatua kero.
Ijipange kipamoja.
Unalisikia sana hili neno, eh? Kutatua kero ni jambo moja, lakini kuwafanya watu wakadevelop ni jambo jingine.